My wrong and I keep my wrong. Keep my wrong and I keep my wrong.
Eh, eh. Eh, eh.
Na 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 wrong. Na na.
Baila, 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 baila.
Baila. Tin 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 tin.
Baila, baila.
Tin tin. Kila mtu sasa hivi atakuwa nacho tu.
Eh. Ah.
Uwe single, uwe na mpenzi, lakini lazima utakuwa nacho tu.
Uwe mke wa kiki.
Yani anytime soon.
Haijalishi ndoa yako ni ya kiki.
Iwe ya kiki ndo yako hujafungwa,
Haijalishi haikuwa na mashahidi wengi.
lakini kila mtu atavimba pua.
Hivi kuna uhusiano gani kati ya wajawazito na pua? Yaani walishaga gombana nini?
Unakuwa unapumulia tu.
Yaani hivi vitu vishaga kugombana.
Unajua unakuwa unapumulia watu wawili. Unajipumulia wewe, unampumulia na mwingine. Kwa hiyo pua lazima itanuke. Iwe ina valve kubwa, exhaust mbili za maana. Hewa inaingia na kwa mtoto na kwako pia.
Eh. Inakuwa ni hatari zaidi.
Hatari sana, hatari na nusu. Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table. Na ndio bwana anafaa kuimba kwaya. Watu wanasema anafaa kuimba kwaya.
Nani Emmanuel? Eh?
Watu wanasema anafaa kuimba kwaya kwenye comment.
Wanasema nafaa kuimba kwaya? We, sauti yangu hii inafaa kumtukuza Mungu, Mungu wa majeshi.
Hiyo hiyo. Hata anasema eti muonekano eti.
Hata muonekano. Kwa mimi nimekaa kama mwanakwaya.
Wanasema unafaa kuimba kwaya.
Kwa mimi na muonekano kimwana kwaya.
Sasa unaongea na wana Gossip Table wenzako kule wana 69 Media.
Ndio maana wewe walikuambia unafanana na nili, lakini si ndo asili yako, ndo ulikotokea.
Ndio nilipotokea huko huko, sio mbaya.
Eh.
Bana, taarifa ambayo tuko nayo inamhusu mrembo Shifine akicheka kama analia.
Tufaa ndo epo.
Tulizo, tufaa.
Tufaa la bwana
Simba la masimba.
Dangote.
Yani huyu ndio anayemfanya Diamond anafurahi.
Mm.
Nyota yake ya mafanikio iko pale.
Mm.
Diamond akikoa anamwambia pole baby, sweetie honey, usiumie na roho, niko hapa.
Mm. Oh.
Akamwimbia na wimbo kabisa. Acha kabisa. Nyota, nyota ndo tatizo langu. Nyota, nyota.
Hivi hujaniona imekuja hapa nikaizuia.
Ipi?
Ile inaishia kutanua tu mapua.
Nimeiona hiyo.
Ehe.
Sasa ile nyota ambayo anaoimba sana Diamond, ai nyota, nyota ndo tatizo langu,
Ndio. Mm. Nyota
wakanalia peke yangu. Inanganya na wale.
umewazidi.
Ndo hicho sasa.
Amewazidi.
Kawazidi.
Nyota. Nyota.
Sifa mojawapo ambayo yuko nayo Diamond kwa wanawake zake ni kwamba akikutana nao mambo yanajipa.
Mm.
Of course kwenye listi ukizungumzia mtu kama Zari, Zarina the Boss Lady, mambo yalijipa.
Double two in one.
Ukizungumzia Tanasha Donna amejipa.
Mambo yalijipa. Zungumzia Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Mambo yamejipa. Mbona enzi za ujana mambo ya kujipa kwa wale wengine wale ndugu zetu.
Mambo ya kule silikuwa bado mwenyewe kwa bado yuko tayari, ila kwa sasa hivi unajua kipindi kile kwa hajajipata, sasa hivi kajipata, ana uwezo wa kumsomesha mtoto akamlisha.
Aite. Hivi kumbe hata nyewe wanaume mnakuwa mnazuia hicho kitu mpaka mjipate.
Kuna muda unazuia mpaka ujipate.
Mm.
So ukiachana na hivyo pia kuna mpenzi wake sasa hivi ambaye tunamfahamu ni Zuchu.
Mm.
Muda mrefu sana wamekuwa wote kwa pamoja, lakini kitu ambacho tumekuja kukijua sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua mitandao ina siri.
Ah, mitandao ina siri sana. Ndio unaambiwa kuna wakati pia usifanye jambo kaliweka mtandaoni.
Kwanza
Mitandao inatunza.
nikwambie tu kitu kimoja.
Mm.
Baada tu ya story kuwa nyingi kati ya Diamond na Zuchu, Zuchu akafuta posti zake za Instagram akabakisha chache kabisa, mbili tu.
Yes. Mbili tu. Tena na hizo ni za promo.
Hizi mbili tu, mbili tu ndo kaziacha pale.
Ikisha promo anafuta pia. Mm.
Lakini pia baada ya hapo story zikaja za Jux na Priscilla, wakatangaza kibebi chao.
Mm. Yeah.
Baada ya kibebi kwamba kinakuja, kinatarajiwa kuja kibebi,
Afu tunasikia ni kibaby boy.
kibebi boy.
Mbea akashafungua kodi.
Sasa sawa, kibebi boy kinakuja.
Mm.
Haya, mara ghafla bin Vu Zuchu naye huyo katuonyesha sura yake ina pua ya watu wawili. Yaani pua ya watu wawili sio mchezo bwana. Zuchu ameshare Insta story yake Sami, ni balaa.
Mm. We. Nimeiona.
Umeiona? Sasa watu wanakwambia Kama bado hujaelewa hichi anachokimaanisha Zuchu ni nini, basi wewe hujawa mtu mzima.
We. Tuliosoma Cuba tunaelewa.
Hapo ndo tunaelewa hapo. Sasa hii inasema
Kwani Zuchu kasemaje?
Zuchu anasema hivi. Anasema kwanza katika homesick. Yaani jamani naumwa. Ngoja nifikiche macho. Mambo haya.
Pikicha uone vizuri, maana mwandiko ni mdogo huo.
Nione vizuri maana. Katika homesick. Anaumwa, yuko nyumbani anaumwa.
Ndio maana ya homesick.
Homesick kwamba naumwa, nimepumzika sehemu. Ila kaandika hivi: ugali, dagaa fulani na tembele na mlenda na wali wa nazi, samaki wa nazi. Nikifika tu kwanza nataka kuku kidebe na wali wa seafood lovers. We. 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 Vyakula alivyotaja hapa. Vyakula alivyotaja Zuchu. Nikwambie tu Sami. Wewe unaelewa mtu wa kike bwana.
Nini?
Unaelewa.
Mimi
Haya mambo ya ugali, dagaa fulani na tembele.
Mbona hajataja udongo?
Yaani vyote kwanza vina contain ndimu ndimu.
Ndimu ndimu, uchachu, uchachu.
Dagaa, tembele, uchachu uchachu.
Kwa hiyo tayari?
Tayari.
Lakini pia kwenye kugongelea msumari hapo hapo baada ya kuandika hivyo akaja bwana mfungua kodi Juma Lokole.
Ndio.
Akaandika Zuchu mimba yako imekupenda mashallah.
Na Zuchu aliposti picha akaonekana.
Akaandika hivyo Juma Lokole, Zuchu mimba yako imekupenda mashallah. Naongopa?
Au uongopi?
Siongopi, ni kweli.
Uongopi. Kweli.
Sisemi uongo, aliandika hivyo.
Kweli.
Na ukiangalia Juma Lokole ni mwanafamilia.
Si mtu wa karibu kabisa.
Wa mtu wa yaani sio karibu, mtu wa ndani kabisa.
Yule mfungo.
Kwa hiyo ukiona jambo kalitoa Juma Lokole, jua hilo jambo.
Hilo limeisha.
Kwa sasa bwana tutarajie pia kupokea baby mwingine. Bwana Simba kuongeza idadi kwenye ile orodha ya watoto wetu.
Na aliposti picha Zuchu kupitia Insta story akaandika bare face. Yaani sura yake kwa sasa inaonekana hivi. Ukiangalia macho yamechoka, macho yamechoka nyie.
Mrembo akiwa hana makeup. Akiwa hana makeup mashallah ni mrembo, lakini macho yamesinzia, yameregea kweli.
Sana. Yaani macho tayari.
Watu walisema sana, wakasema huyu vipi?
Sasa
Au ananili?
Macho tayari Macho ya watu wawili hawa.
anameza sana pipi. Yamecontain watu wawili.
Hapo.
Bado pua.
Pua si huo ni pua hii.
Ishaanza.
Pua tayari ishaanza. Pua ishaanza kuemea watu wawili.
Ndio, ishaanza.
Yaani hapa tayari, hapa Zuchu tayari.
Sema ameglow.
Ameglow.
Sura fulani kicha.
Mafuta nazi.
Unajua ukishaanza anza, unajua ukishaanza anza uso unashuka kidogo. Yaani ukishaanza anza vile sasa si mabadiliko yo. Style kinajitengeneza kitu kingine mwilini. Kwa hiyo unabadilika uso kidogo, unakuwa kama yatima wa mapenzi, unashuka.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hii mimba imemkubali binti huyu kutoka Zanzibar.
Imemkubali. Sio hana chunusi, afu hii inakuja vizuri, atakuwa mtoto wa kiume huyo. Wanasemaga hawa waga hawaharibu. Umeona hata Priscilla.
Sio wa kike?
Wa kike ndogo wanavuruga.
Mimi nasikiaga wa kiume ndo wanaharibu.
Amna, wanasemaga wa kike ndo wanavuruga michunusi hiyo.
Wanasema ukiwa unatarajia wa kiume pua inakuwa size ya nguruwe.
Amna. Labda inategemea. Inategemea. Lakini sasa katika hilo bwana Adabu, au bado unaendelea kuongelea msumari?
Mimi ndo niko naangalia tu hapa.
Katika hilo pia kuna jambo ambalo linaweka sintofahamu, au ndio kwa sababu ya hicho kibendi. Toka watoto wamekuja Zuchu bwana, wala watoto mimi sijawahi kuona aki hang now, aki hang out, aki hang out.
Hang out now.
Aki bend now, aki bang, aki bang.
Kwamba hayuko karibu na watoto.
Au ndo sababu ya kichanga hicho? Kijusi.
Labda yuko bed rest. Labda Zuchu yuko bed rest.
Lakini inasemekana mama mkwe ndo kagongelea nyundo. Unaambia mama mkwe bwana hampi Zuchu nafasi ya kuspendi na Tiffah na Nillan. Na kweli toka amekuja mimi sijaona.
Kwamba yeye akiwa nao karibu kuna kitu kinatokea.
Labda si mama wa kambo huyo. Lakini mama wa kambo naye ni mama.
Sasa pengine issue sio mama Dangote. Pengine issue imetoka kwa mama mzazi wa watoto. Bwana hala hala, wanangu hawa wasiwe karibu na mtu fulani.
Mbona aliwahi kuzungumza kwamba Zuchu ni mwanamke bora sana kwa Diamond na ni mama bora.
Hayo maneno tu.
Kuna kipindi fulani watoto walikuja, sawa.
Zuchu alikuwa anawahendo vizuri mpaka wanatoka hivyo. Sasa kwa sasa hivi imekuwa tofauti, ndio maana sasa hivi imeweka sintofahamu. Je, shida ni kwamba Zari ana shida na Zuchu ama shida ni nini? Bibi mtu ndio haruhusu watoto wale waende kwa mama yao wa kambo ama baba yao ndio haruhusu? Yaani kuna watu watatu tunawafikiria, aidha ni mama yao na watoto, baba yao ama bibi yao ndio hajaruhusu Zuhura kuwa karibu na hawa watoto. Mbona mwanzo walikuwa nao karibu? Au ndio kwa sababu ya nini mabadiliko ya hormone balance?
Zuhura kama angekuwa anawataka watoto angewafuata kwa mama Dangote, kwa sababu watoto wametolewa huko South Africa kwa ajili ya kwenda kuspend kwenye birthday ya bibi yao na kuwa na muda na bibi yao.
Sasa nakuelewa.
Kwa hiyo lengo ni wao wakae na bibi yao.
Au kwa sababu kipindi kile walikuja walifikia kwa baba yao Mbezi.
Na kwa baba yao lazima atakwenda kwa baba yao.
Kuna kipindi walifikia. Kuna kipindi kile kuna kipindi kile walifikia kule ambako Zuchu pia alikuwepo. Labda ndio maana ilikuwa rahisi yeye kuwa na uhuru nao.
Ndio.
Sasa hivi wamefikia Madale.
Sasa kule hapo kwa bibi yao. Kwa hiyo kama ukitaka kukutana na wale watoto inabidi uwafuate kwa bibi yao, uende kwa bibi yao, na huwezi jua bibi yao mwenyewe labda anakumbatia kiasi gani wajukuu zake, ataka kukutana na huyo mama yao wa kambo. Yeye atengeneza appointment akiwahitaji wajukuu wale au watoto wake wa kambo, atengeneze appointment yawe nao.
Jamani. Watoto wako mwenyewe.
Wako wake wapi?
Sasa ni watoto wa mume wako ni watoto wako. Yaani mimi adabu, wewe umenioa na mtoto, mimi ni mtoto wangu.
Hakuna hayo maneno tu.
Nina uhuru naye.
Tena naambia, sio ngoja nikwambie mabinti.
Kwa hiyo unaona ni sahihi Zuchu anachofanyiwa?
Sio sahihi. Yaani sio sahihi wala yani tuweke katikati. Iko hivi. Wewe una mahusiano na mwanaume. Mwanaume ambaye tayari alishazaa na mwanamke mwingine. Jua tu kwamba unaishi na mwanaume ambaye ana watoto. Usitake kusema yule mtoto ni wa kwako, tuishi kwenye zana tu kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Lakini eti tuseme huyu mimi mwana, sio mwanao huyo. Yaani huyo sio mwanao. Huyo Zuchu wale sio watoto wake. Mtoto wa Zari. Zari ndio kwa miezi 9.
Sawa, naelewa.
Kaenda hospitali kawatoa, kakaa mapumziko, wanaye kabisa wanaye. Yaani tusiweke Wanaye.
Naelewa.
Sasa huyu mwingine kawakuta tu kwenye maisha ya mwanaume. Sasa unapomkuta mtu ana watoto, hata yule mwanaume na mzazi mwenzie hawezi kupewa uhuru moja kwa moja na watoto wao. Hawezi. Dunia imebadilika sana, mambo yamekuwa yamechange kabisa. Wewe unaweza kuwatumia watoto kutengeneza sumu ya wao, yani mama na baba wasiwe na mawasiliano kabisa.
Naelewa.
Yani ukatengeneza sumu ya maana kwamba ni wewe sikiliza, nyinyi mtoto baba yenu mbaya sana, Mungu yenu mama yenu 1 2 3. Yaani ukitengeneza mahusiano mabaya baina ya watoto na wazazi wao wawili, watachagua upande mmoja, basi umemaliza connection.
Imeisha.
Kwa hiyo nahisi na wao pia, mtu kama Dangote, mimi naamini yeye ni mtu mzima, anachokifanya anakijua. Anakijua vizuri kabisa. Mimi hapa nikifanya hiki nitafanya mistake kubwa. Na pengine pia Zari ameongea na Dangote, bwana mama, mimi nawaleta watoto kwako, ila naomba usiwapeleke simu yoyote tofauti na kuwapeleka hapa kwenye matembezi tu haya kwa mtu mwingine bila ridhaa yangu.
Yeah.
Ni cheki bwana, nawapeleka kwa mtu fulani wapeleke, nawapeleka kwa Zuchu wapeleke. Yaani mpaka yeye mwenyewe labda atoe ruhusa. Ndio maana unaona watoto wale waende kumuona. Na wapo yeye akitaka si anawafuata, awafuate pale. Sio ruhusa yani.
Au ndio unaambiwa zawa kwako.
Zawa kwako.
Inshallah tunasubiri.
Sasa hilo pia nahisi pia yeye limemtouch, ndio akaamua sasa kushare hizi habari.
Ya nini nihangaike na watoto ambao sio wa kwangu? Sasa
Habari ndio hizi kazi naye kazishare bwana.
wakati nyie mkispendi huko mkifurahia uzao wenu, na mimi wa kwangu acha ni share taarifa hapa.
Hiyo hapo.
Kwa hiyo tutegemee baada tu ya Priscilla kushusha, tutegemee pia Zuchu ni atashusha mzigo.
Katuonyesha. Soon unakuja.
Mtoto atakuwa mzuri huyo.
Naam.
Atakuwa mzuri. Natamani tumia na mama yake. Ile midomo hapana, tumeichoka ile mingine. Kulibaki kitu kule kule. Mimi midomo ya simba hapana.
Tifa kafanya dogo lema eti.
Mbona hujasema kwa nguvu kwamba Latifa?
Si ndo.
Lati?
Tifa Dangote kafanya dogo lema.
Adabu. Adabu namkosea yule mtoto.
Wewe umewafananisha lakini.
Wamefanana kitu gani? Wamefanana kitu gani?
Anasema hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dangote pia na Dogo Rema wanafanana kwa sababu Tiffah ni Dangote mtupu.
Yaani kuna kamuonekano fulani hivi pale wanasema.
Chelewi kusema Nila nikafanana ni wa Mitego.
Nani?
Nila.
Hamna. Ila ukimwangalia Dogo Rema, ukimwangalia na Tiffah, wamefanana kidogo.
Ah, bwana hebu usinitie dhambi bwana, mimi niache.
Kweli, kweli. Sio sana, lakini wamefanana.
Usinitie dhambi bwana.
Kweli, yani wewe Yaani wewe mtazamaji wa 69, kama una simu, chukua device yako, weka picha ya Dogo Rema, weka picha na Tiffah Dangote.
Akilisikia Doto Magari tumeisha. Tumeisha.
Alafu angalia.
Eti Jungo kweli? Mimi sijasema kitu, mimi si neno. Ili jambo akilisikia Doto Magari tumeisha.
Wamefanana. Wamefanana kweli, serious mimi nakwambia wamefanana. Wamefanana sana.
Ah, adabu usiweke na sana bwana.
Kweli wamefanana sana. Dogo
Adabu kweli, eti kweli mtazamaji, Latifa ama Tiffah Dangote, Tiffah Diamond Platnumz kafana Dogo Rema.
wamefanana kafana Dogo Rema. Wamefanana, yani
Umezingatia nini kufananisha? Yaani vigezo gani umezingatia kuwafananisha?
si sura.
Au zile rasi?
Sura.
Labda midomo kwa mbali.
Unaona sana unakubali. Unaona sasa? Mimi si nimekwambia wale wamefanana.
Midomo kwa mbali.
Kama unabisha angalia vizuri picha zao. Wamefanana Dogo Rema na Tiffah Dangote wamefanana sura. Sasa ndio hivyo Zuchu tayari kinakuja kama hicho kidude kinakuja kweli, hicho kitoto kinakuja. Mimi nakwambia kuna watu hapa tutazibwa midomo mpaka tukome.
Kwa wewe hapo. Wewe hapo wa kwanza.
Kwani kuzaa si kawaida Sami? Wangapi wanazaa na hawajaoana?
Lakini hivi ndoa bado ipo?
Nini?
Ndoa bado ipo.
Wewe unauliza kitu. Hakuna ndoa pale.
Ah, maana Khadija Kopa alisema ndoa ipo.
Hakuna ndoa pale.
Alisema tena ndio kwanza wamesafiri, mtu na mume wake wameenda zao Dodoma. Unajua Zuchu anatarajia kufanya show. Kwa hiyo wameenda wote Dodoma, ndoa ipo.
Hakuna.
Kwa hiyo wanasafiri pamoja. Kwa hiyo ndio maana hata kutokumuona Zuchu karibu na ile familia kwa sababu yuko busy na safari.
Hapana. Hapana.
Ndoa ipo bwana.
Hakuna ndoa pale.
Baada ya JP 2025 sasa ndoa ya Zuhura na Nasib Abdul inategemea pia kuzaa matunda. Shukrani sana Shewar, vijana wako bwana wanatarajia kupata inshallah. Nini?
Hakuna ndoa pale. Mimi sipendi mtu anaongea kuhusu ndoa hakuna ndoa.
Majungu sio mtaji, mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, na uende kwenda, nenda ukienda. Ila soon Zuchu anatuletea katoto kazuri kalembo. Tuna sign out.